In fact, kwa jina naitwa Lucas Matokeo, ni mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Haya mabonanza yana faida kubwa sana kwetu sisi ambao tulishacheza mpira nyuma. Unakuta tumecheza mpira katika kiwango cha juu, sasa huwezi ukauacha mwili ukabaki hivyo hivyo idle. Kuna mambo ya magonjwa na vitu kama hivyo. Sasa sisi tunafurahia kama tumetoka Dodoma, tumekuja hapa, tumekuja kucheza, tumefurahi na ndugu zetu. Pamoja na kwamba kuna labda mistake moja mbili tatu katika haya mashindano, lakini ndio hali ya kawaida. Sisi tunachosema kwamba kila siku tuboreshe. Leo tuko Singida, siku nyingine tutakuja Dodoma. Karibuni sana, tunatunza afya zetu, tunapata ushirikiano na vitu kama hivyo. Wasiache kufanya mazoezi. Miili ambayo imepata mazoezi ambayo ni kwa muda mrefu, ukiiacha idle, magonjwa ni hatari sana. Unakuta magonjwa yanakuataki na vitu kama hivyo. Mazoezi ni kitu muhimu sana.
Unaizungumziaje harakati za usajili kwa ligi kuu msimu ujao kwa timu
Za ligi kuu harakati, unajua kila mtu kuna challenge nyingi. Umeona kama Yanga ndani ya miaka miwili wamekuwa wafalme katika soka la Tanzania. Sasa hao wapinzani wetu hawa nao wanataka kuonyesha kwamba jinsi gani na nini, na kuna Azam. Kwa hiyo kila mtu anajipanga kwa nafasi yake. Ndio.
Nini matarajio ya timu yako ya zamani ya Yanga?
Watafanya vizuri kwa sababu ni mwendelezo, ni timu ambayo bado inaendelea kunini, na naamini hawatatoka wachezaji wengi sana, kuna maingizo ya baadhi ya wachezaji wachache. Kwa hiyo itakuwa ni timu ambayo imekaa muda mrefu. Kwa hiyo obviously itakuwa ni timu ya mafanikio tu. Ndio.
Asante sana.
Asante sana.